Sasa huyu dada jina lake anaitwa Yeni, ni dada ambaye amezaliwa na kovu usoni mwake, kovu linalofanya wanafunzi wamuone kuwa ni mbaya na anatisha sana. Walimu wengine wakiwa wanatoa maelekezo, wanafunzi wanasikiliza na kuyatii kabisa, lakini Yeni anapozungumza kitu wanafunzi hawataki kumsikiliza, yaani wanamdharau kinoma. Kama hapa Madam Yeni alikuwa anawataka wanafunzi wawe na adabu na tena wasirudie tena kuvaa nguo ambazo hazina heshima. Kisha akasema ni muda wa kuomba sasa kabla mjaingia darasani. Wanafunzi wakawa wanamkebei pale, kila mmoja akawa anamdharau kutokana na kwamba ana kovu kubwa usoni. Mnapiga kelele za nini? Nimesema mfunge macho tuombe. Bado wanafunzi wakawa wameweka mgomo pale, hawataki kumsikiliza kwa sababu wanaamini ana laana. Huyu mwalimu anaitwa Bioe, ni rafiki wa karibu sana wa Yeni. Mara zote amekuwa akimtetea kutokana na ubaguzi ambao amekuwa akifanyiwa mara kwa mara. Kati ya wanafunzi wote kunao wawili watukutu kinoma. Madamu Abioe akawa amewakamata wawili pale, akataka kujua ni kwa sababu gani hawataki kuomba. Washikaji wakasema Madamu Yeni hawezi kuwaombea kabisa na hawezi kuomba kama atakuwepo hapa, maana wanahisi kwamba pengine maombi yasifike mbinguni. Wapo ulikuwa ni ubaguzi uliokithiri, unaambiwa kwa sababu ya sura yake tu wanafunzi hawataki kumsikiliza hata kidogo. Haraka sana Abioe akawataka wapige magoti pale, kutokana na kile ambacho amekifanya ni kukosa adabu, unaambiwa. Wakawaruhusu wanafunzi wengine waondoke, wakabakia na wale wawili peke yake. Da, hii inauma kinoma. Kisha tunagundua ilikuwa ni kumbukumbu tu, Yeni alikuwa anakumbuka yote ambayo amekuwa akiyapitia kwenye maisha yake. Anapojitazama kwenye kioo anajiona ni mzuri, lakini kovu lake linamtia kasoro. Akiwa amekaa hapa akakumbuka zamani kidogo, kipindi ambacho mama yake alikuwa na ujauzito wake. Baba yake alikuwa akimpenda sana mama yake. Si unajua tena, huu ni wakati ambao mume lazima mtuze mke wake kwa kumpenda kinoma. Mzee alikuwa anatarajia kabisa atampata mtoto ambaye atakuwa hana kasoro hata moja, bila ya kujua kwamba Mungu ndiye huwa anapanga kila kitu kwenye maisha ya mwanadamu. Mzee alikuwa anampetipeti sana mke wake, yani alikuwa anamkanda miguu na hata kuna wakati alikuwa anampatia mbusu moto moto. Tunaonyeshwa miaka michache baadaye, Yeni ameshazaliwa, amekuwa mdada mkubwa sana, lakini baba yake hampendi kabisa. Kila akimtazama na akiona kovu ambalo lipo usoni mwake anajikuta akichoka kinoma. Maskini ya Mungu Yeni siku ya leo alikuwa anamwandalia baba yake chakula, lakini baba yake amekasirika kinoma, anamwambia mke wake kwamba hataki hata siku moja Yeni ashike chakula ambacho anakula katika hii nyumba. Mzee akasema hajali hata kama atakuwa ni mtoto wake kumzaa, kutokana na kovu alilokuwa nalo anaweza akamtengenezea mikosi na laana kubwa sana katika maisha yake. Basi baba yake alifoka sana, unaambiwa, bila ya kujali kwamba alikuwa akimuumiza sana mtoto wake. Sasa kwa sababu Yeni ameweza kugusa chakula ambacho mzee huyu alikuwa anatakiwa kukila, basi anakikataa kabisa na kisha anaamua zake kuondoka. Mama anajikuta akilalamika tu, hana namna. Kutokana na kile ambacho baba yake amekifanya, bibi akajikuta analia kinoma, japokuwa mama yake hakuonekana kujali tena. Hata hivyo alijikuta pia akimchukia mwanaye. Maskini bibie alikuwa anakataa akisema yeye hana laana hata kidogo. Wakati huo mama yake anazidi kumkandamiza akisema katika hii dunia watu wote wana sura moja, lakini ya kwako imegawanyika mama. Ukimsikia huyu mama ni kana kwamba hajamzaa kabisa huyu mtoto, yani hana uchungu hata kidogo. Toka siku umekuja kwenye maisha yangu, amani imeondoka kabisa kwenye hii familia. Upendo umekufa, uchungu umekuwa ukiishi na mimi katika hii nyumba. Nini hichi? Umetokea wapi kwani? Yaani umeangalia dunia yote hii, umekosa pa kwenda ukaona uje kwangu, si ndio eh? Bado Yeni anazidi kumtazama mama yake huku machozi yakimtiririka, unaambiwa baba yake hamtaki, mama yake hamtaki pia. Inauma sana mzee. Mama akamwambia kwamba alitamani hata angemtupa huko porini, wanyama wangemtafuna na kummaliza kabisa. Yaani kiufupi anajutia kabisa kuwa na mtoto kama huyu. Maskini ya Mungu Yeni. Hata hivyo alikuwa na uvumilivu kinoma. Basi zote hizi zilikuwa ni kumbukumbu mbaya ambazo zipo kwenye maisha ya Yeni. Hakumbuki hata siku moja ambayo aliwahi kutabasamu kwenye maisha yake kipindi alipokuwa mdogo. Bibi anamwambia hili swala linamuumiza sana kichwa. Kisha anamuuliza hivi ni kweli na sura mbaya? Abioe anamjibu kwamba kusema kweli kovu ambalo lipo usoni mwako ni kubwa sana, lakini sio sababu ya kutosha kuwafanya wazazi waweze kukukataa wewe. Wewe bado utabakia kuwa mtoto wao kabisa. Yeni anamwambia Abioe kwamba kutokana na kovu ambalo lipo usoni mwake, baba yake aliweza kumtaliki mama yake, na baada ya mama yake kuachana na baba yake akajikuta akimchukia sana mtoto wake. Huu mwaka hapa unaweza kukamilisha miaka 18 toka mara ya mwisho alipomwona mama yake mzazi. Hii inamaanisha kwamba uhusiano kati ya mtu na mama yake umekuwa ni mbovu sana. Yeni akawa anamshukuru sana rafiki yake kwa sababu amekuwa ni mtu pekee ambaye yupo kwenye maisha yake, hajawahi kumbagua, hamkatai, amekuwa akimtetea mara kwa mara. Anamshukuru sana Mungu kwa kuwa amemletea rafiki ambaye amekuwa ni zaidi ya familia kwake. Okay, huku upande wa pili kuna huyu dada jina lake anaitwa Wande. Akiwa amekaa hapa, mara ghafla kuna mshikaji anaingia. Huyu jamaa jina lake anaitwa Bambo. Mshikaji amekuwa akimpenda sana Wande kiasi kwamba amekuwa akimpatia pesa mara kwa mara. Ili kupata penzi la bibie anatakiwa kutoa pesa nyingi kinoma. Kama hapa bibie alikuwa anataka 500,000, lakini mshikaji ameleta 150,000 tu. Sijaelewa. Mbona umeleta 150,000 peke yake? Samani, ni kwamba ukumbuki nilikuagiza shilingi ngapi? Nilikuagiza shilingi 500,000. Unaniletea hizi pesa zinaweza kusaidia kitu gani? Ninunulie popcorn au karanga? Nilikuwa na shida na 500,000 kwa sababu nataka kununua mabegi, nataka kununua mikoba, viatu vizuri, dhahabu pamoja na urembo. Sasa hii pesa itatoshea kununua kitu gani? Mwamba akajikuta ni mnyonge tu, hana cha kumwambia huyu dada kwa sababu anampenda sana. Wewe endelea kuongeongea tu, maana hujui kitu gani ambacho unatakiwa kununua.
Basi unaambia bibie akamwagia pesa zake pale na kisha akaamua kuondoka. Yaani unaambiwa kwenye mapenzi hata uwe mbavu kiasi gani, yaani hata ukiwa komando kwa yule unampenda lazima utakuwa mdogo kama Piritoni. Ndio kitu pekee ambacho kinamkuta Bambo. Maisha ni magumu, yeye ni maskini na yule anayempenda amekuwa akimtesa. Sasa hapa rafiki yake kaingia. Huyu jamaa anaitwa Sijuande. Hapa anashangaa kuona kwamba pesa zimeanguka chini. Anamuuliza rafiki yake kitu gani ambacho kinaendelea, kwani Bambo anakosa majibu ya kumpa rafiki yake kwa sababu amekuwa kwenye mahusiano na mwanamke ambaye hampendi hata kidogo. Mama anashindwa kuelewa imekuwaje shemeji yake anakataa pesa ambayo watu wengine wanaipata kama mshahara. Pia anashindwa kumuelewa rafiki yake kwa sababu amekuwa kideti na msichana ambaye hamtaki. Eti yote ni kwa sababu tu anampenda, yani anampenda kutokea moyoni mwake. Baada ya miaka yote 18, Yeni ameamua kufika nyumbani kwa mama yake, na hapa alikuwa na rafiki yake, walikuwa wamemletea mama yake zawadi, wakasalimia kwa heshima sana pale. Mama, ni mimi Omo Yeni. Kwani nimesema sijakujua? Kwani kuna viumbe wa ajabu sana kwenye hii dunia ambao hawajulikani? Mama alizungumza kwa fezea sana, alimuumiza sana mtoto wake bila ya kujua. Umesikia kwamba mama yako amekufa, kwa hiyo umekuja kuchukua haki za mtoto, si ndio? Sasa nikwambie kitu, mimi ni mzima wa afya, bado sijafa, na hata nikifa ukaja kunizika basi nitaamka na kukulaani wewe. Mama alizungumza ujinga kiasi kwamba Obieni akajikuta anashtuka kinoma. Na wewe inakuhusu nini? Nimesema hivi, mimi sio mama yako, sijakuzaa duniani wala sijakuzaa mbinguni, na sitaki tena kukuona kwa macho yangu haya mawili. Basi Yeni akakataliwa mbele ya Bioe. Mama anasema kwamba mtoto wake ana bahati mbaya sana, yani ndo maana hamtaki hata kidogo. Abioe akaingilia akisema, mama samani, tunaondoka eh? Mama akawa amewasonya pale. Hebu rudini hapa. Sasa mbona mmekuja na kifurushi afu mnataka kuondoka nacho eh? Kisha Bioe akasema, mama, tumekuletea kama zawadi, ni kwa ajili ya kurudisha fadhila kwako. Mama akawa wa moto kinoma yani, akisema kwamba hataki zawadi yoyote kutoka kwa mtoto ambaye analaana. Huyu mtoto hana maana yoyote kwangu. Mtu akimwona asubuhi na mapema inabidi arudi kulala. Wewe si unaweza kumsaidia, si ndio? Si rafiki yako? Sikia nikwambie kitu, kata kichwa chako umpatie, alafu wewe ubakie na cha kwake. Ndipo hapo sasa naweza kumkubali kama mtoto wangu, lakini kwa sasa si mtoto wangu kabisa, yani sijamzaa. Inauma eh? Tena inauma sana. Yeni akajikuta anaumia kinoma, hakuwa na namna. Ulikuwa na wakati wewe kuweza kuondoka nyumbani kwa mama yake. Sasa turudi huko upande wa pili kwa Wande pamoja na Bambo. Mwamba alienda akajipiga piga sana. Hapa amerudi na 230,000 peke yake. Anamwomba Wande aweze kuipokea na mwisho wa mwezi atampatia kiasi kinachobakia. Bibi akabaki kumtazama tu. Mwishowe akaichukua ile pesa, japokuwa alionekana kabisa kutokufurahi hata kidogo. Alo, Mwamba anapambana kinoma kuweza kulitunza hili penzi. Mwamba alitamani hata kuona bibi akimkumbatia, hata akitabasamu tu, lakini bibi hakufanya hivyo. Anamwambia atafanya hivyo ikiwa ataleta pesa yote hapa, lakini akaamua kumkinulia meno tu ili kumridhisha. Mshikaji akajikuta anatabasamu tu. Ama kweli kupenda kubaya, Mwamba anateseka sana yani. Tuje nyumbani kwa kina Yeni pamoja na Abioe. Kuna hao washikaji wawili wako wanakula rada hapa, wote kwa pamoja wanamsubiria Abioe, maana hakuna anayemtaka Yeni. Japo anasema kwamba ingekuwa Yeni hana kovu usoni mwake basi angekuwa ni mzuri kinoma. Punde si punde warembo wakawa wanarudi kutokea walipotoka. Mmoja wale washikaji akaita pale, bibi akageuka. Mwamba akamwambia Yeni, sio wewe, namtaka huyu mwenzio. Basi moja kwa moja Abioe akasogea ili kuweza kumsikiliza mshikaji pale. Basi moja kwa moja Mwamba akajitambulisha, jina lake anaitwa Debisi. Anamwambia Abioe kwamba amekuwa akimfuatilia mara kwa mara, amemuona sana tu, na kiukweli ametokea kumpenda sana, yani anampenda kutokea moyoni mwake, na kama ingewezekana anatamani waingie kwenye mahusiano, yani wapendane kinoma na hatimaye aweze kumwoa. Nani huyo? Unataka kunioa mimi? Ndio. Bibi akampandisha juu akamshusha chini. Wewe? Ndio kabisa, ni mimi hapa. Bibi akamkataa kabisa, akisema yeye si mambo yake wala si saizi yake, kwani hapo anapolala yeye alikwisha kuamka zamani kabisa. Basi unaambiwa bibi akawa amemkataa mshikaji pale, na kisha akamchukua rafiki yake wakaingia ndani. Mwamba akajikuta na laani kinoma, lakini kama angekuwa amemtongoza Yeni basi bibi angemkubalia pale. Rafiki yake akamcheka sana. Unaambiwa maisha ya Yeni yamekuwa ni kama hivyo, wanaume wakimuona kwa nyuma wanampenda sana, wanamsimamisha vizuri tu, wanamwaga sera, lakini pale ambapo binti anageuka mambo yanakuwa ndivyo sivyo, kwani wanapoliona kovu lake wanajikuta wakimkataa moja kwa moja. Maskini ya Mungu Yeni, hakuna anayemtaka katika hii dunia. Washikaji wamekuwa wakimkebea na kumfanya bidada ajisikie vibaya sana. Bibi anajikuta kwenye msongo wa mawazo, kwani haamini kwamba haya yatakuwa ni maisha yake yote. Analazimika kuishi hivi milele kwa sababu hakuna mwanaume ambaye anampenda kwa kumtazama usoni mwake. Hii inamuuma, inamchoma sana. Basi rafiki yake amekuwa akimpa moyo kinoma, akimwambia kwamba yeye atakuwa rafiki yake milele na hatomwacha hata siku moja, na pia mwanaume wa kumwoa atakuja tu, Mungu anamwandaa huko. Hivyo anamtaka bibie awe mvumilivu, asubirie kidogo tu. Sasa siku moja hivi Bambo akawa anapika, alikuwa busy sana jikoni. Katika harakati za hapa na pale akajikuta amepuliza vibaya, moto ukamrukia usoni. Hapo nashindwa kuelewa ilikuwaje mpaka akaipuliza gesi, lakini ndio hivyo, Mwamba amejikuta ameungua usoni kabisa. Rafiki yake alimfikisha hospitalini na huku akapata matibabu. Mwamba akamuuliza daktari, vipi kuhusu macho ya rafiki yangu, yatakuwa sawa kweli?
Dokta akamwambia macho yake yamepata majeraha, hivyo hayawezi kuona kwa sasa, watajaribu kumjali na atakuwa sawa siku sio nyingi. Basi Siju akajikuta akiumia kinoma, hataki kuona rafiki yake akiyapoteza macho yake. Hata hivyo daktari anamtaka kwa sasa waweze kuomba, kwa sababu Mungu ndiye huwa anaponya wanadamu. Kinyume na hapo basi watakuwa wanajidanganya tu. Mida baadaye hivi Siju akakutana na Wande. Hapa Wande amekuja kumkopa Siju. Hapa bibie alikuwa na shida na 200,000, na ikitokea mpenzi wake akapona basi atairejesha pesa yote hiyo, na sio yeye, yani mpenzi wake. Basi unaambiwa Siju akajikuta akicheka tu kwa sababu huyu mwanamke ni mwanamke mbaya kinoma. Mwamba akawa anamwashia moto pale, maana toka mpenzi wake alipoumia hajali hata kidogo. Bibie amemtelekeza mshikaji kabisa, hajaenda hospitali hata kumuona. Alafu bize kabisa, yuko hapa anamuomba mshikaji ampatie pesa na ni shemeji yake unaambiwa. Mwamba akamwambia, hivyo nadhani unaweza kuchukua pesa kwangu kama unavyochukua kwa Bambo? Haiwezekani kabisa. Wewe ni maskini, hauna chochote. Yaani kwa kweli bidada alikuwa hana adabu hata kidogo. Baada ya kusemwa sana na shemeji yake, basi bibie akaamua kufika mpaka hospitalini. Mwamba akafarijika sana baada ya kusikia sauti ya bibie, na pia akamshukuru sana kwa sababu ameweza kufika hapa. Alihisi pengine hatakuja. Mwishowe bibie akatoa malalamiko makubwa sana kuhusu Siju ambaye ni shemeji yake. Anamtaka Bambo aweze kuzungumza naye, maana amekuwa akimjibu vibaya sana siku ya leo. Anamwambia alifika kwa ajili ya kumkopa 200,000 tu, lakini Mwamba akatoa maneno mengi sana. Hivyo bibie anamwambia mshikaji kwamba hajapenda hata kidogo. Mwamba akamtetea rafiki yake akisema pengine hakuwa na pesa hata kidogo. Hata kama hakuwa na pesa ndo awe na tabia mbaya kiasi hicho? Yaani pesa hana na tabia nzuri hana. Bibi akakazia kwamba ana shida na pesa, yaani anataka shilingi 200,000 saizi. Toka amefika hapo hospitalini hajajali kabisa kuhusu hali ya Bambo. Alichokitanguliza mbele ilikuwa ni pesa peke yake, hataki kitu kingine unaambiwa. Mwamba akamwambia kwamba atazungumza na rafiki yake na baadaye watampatia hicho kiasi cha pesa. Na hichi ndio kitu pekee ambacho bibie alikuwa anataka kukisikia kutoka kwa Bambo. Basi hutaamini, akaanza kumpetipeti pale vya uongo na ukweli. Bibie akajifanya kana kwamba anampenda mshikaji, na hapo hajajua kwamba mshikaji hawezi kuona kabisa. Ikitokea akajua hivyo, basi itakuwa ni kamzozo unaambiwa. Wakati Mwamba anazungumza na bibie, bibie alikwisha kunyanyuka na kuondoka zake. Bambo akajikuta yuko peke yake tu, anaongea mwenyewe kama chizi. Ni baada ya matibabu ya muda fulani hivi, Mwamba anapewa taarifa kwamba kwa sasa macho yake hayataweza kuona kwa kipindi cha muda fulani, lakini Mungu akipenda basi ataweza kuona tena. Bambo akajikuta kilia kinoma, yani huzuni ilikuwa ni nyingi sana kwake, maana kiukweli asingeweza kuishi katika hali kama hii. Basi baada ya muda Mwamba akaruhusiwa na hapo yuko nyumbani. Kutembea kwake itabidi atumie fimbo. Wakiwa hapa ndani, Siju akawa anamwambia rafiki yake pengine asione kwa muda mrefu sana, inawezekana akawa kipofu kwa maisha yake yote. Wakiwa wanazungumza, kumbe bibie alikuwa amekwisha kufika, na hapa akasikia kile ambacho anakisema. Akasikia kwamba Bambo anaweza akawa kipofu milele. Wakati huo mshikaji haelewi kabisa, anamwomba rafiki yake aweze kumpeleka kwa Wande ambaye ni mpenzi wake. Bibi aliposikia kile ambacho kinazungumzwa akajikuta kitahamaki, na hapo hapo akaamua kurudi alikotoka. Basi rafiki yake akakataa katu katu, akisema hatompeleka anapotaka. Mwamba akabakia akiwa na hamu kinoma, akitamani walau kuweza kusikia sauti ya mpenzi wake ambaye ni Wande. Baadaye kidogo tunamwona mshikaji akiwa anavuka barabara, na wakati huo kuna gari inakuja kwa upande wake. Ashukuriwe Mungu, mwenye gari alikuwa anaendesha taratibu kabisa. Alisimamisha gari lake na kisha akashuka. Basi hakuwa mtu mwingine, huyu alikuwa ni Yeni. Mwamba akamwelezea mahali anapotaka kwenda, na bibie akamwonea huruma kinoma kwa kuwa mshikaji ni kipofu. Basi moja kwa moja akamchukua kumpeleka mahali ambapo Mwamba alikuwa anakwenda. Walipofika mpaka nyumbani kwa Wande, bibie akajifanya hamjui kabisa, alikuwa akimtazama tu licha ya mshikaji kujitetea na huku akisema kwamba sio vizuri kitu ambacho anamfanyia, maana zimepita siku nyingi kinoma, bibie hajaje kumwangalia hata siku moja. Mwamba analalamika akisema bado anampenda, yaani anampenda nyanga nyanga. Basi hutaamini, bibie akamkataa kabisa akisema hamjui, na pia kwa upande wake hawezi kuishi na mtu ambaye ni kipofu, hatakubali kuolewa na mtu kama yeye. Baada ya fedheha za muda mrefu, Yeni ikabidi amchukue mshikaji na kuondoka naye. Wakati huu bibie anamsindikiza mshikaji kwa matusi kinoma, akisema hamtaki na kamwe hajawahi kufikiria kwamba atakuja kuolewa na mtu ambaye ni kipofu kama yeye. Basi moja kwa moja bibie akamfikisha mshikaji mpaka nyumbani kwake, akakutana na Siju pale, wakazungumza vizuri, japokuwa bibie alimuelezea ukweli wote toka wakati ambapo alikutana na mshikaji. Anasema kwamba alinusurika kumgonga, kama angekuwa na spidi kidogo tu pengine angeweza kabisa kuondoa uhai wake. Bibi anasema alimfikisha kwa mtu ambaye alitaka kukutana naye, lakini kwa bahati mbaya ni mtu ambaye hamjali hata kidogo, na kwanza hampendi, licha ya kwamba Mwamba anaonekana kwamba anampenda sana bidada. Mwamba akamshukuru sana Yeni kwa kuwa ameonyesha upendo wa dhati sana kwa mshikaji. Siju akaanza kumwashia moto Bambo, alimkataza simfuatefuate Wande, lakini hakumsikia kabisa. Sasa hatimaye limemkuta jambo, bidada amemkataa na kumdhalilisha kabisa. Kiufupi Mwamba hana kosa kabisa, ni kweli anampenda sana bibie. Basi hutaamini, mara kwa mara bibie Yeni akawa anamtembelea Bambo, akawa anamletea matunda na nini, akimuonyesha kwamba yeye ni Binadamu kama watu wengine tu. Baada ya siku kadhaa baadaye, katika huu mtaa kuna gari inaingia. Mwenye gari anamsimamisha huyu mshikaji ambaye jina lake anaitwa Aje, kisha anamueleza kwamba yeye ni dokta mpya aliyeletwa katika huu mtaa. Basi Aje akajikuta na furaha kinoma, maana madaktari waliopo ni wajinga sana, wamekuwa hawajali wagonjwa hata wamama wajawazito. Kwa kuwa dokta alikuwa anataka kuelekezwa njia, basi Aje akaingia kwenye gari ili ampeleke mpaka hospitalini. Hatimaye wakafika mpaka hapo hospitalini. Huyu mwamba ambaye ni daktari, jina lake anaitwa Fela. Zamani kabisa alikuwa katika huu mtaa. Baada tu kumfikisha, Aje alitaka kuondoka, lakini dokta akataka kumpatia kiasi cha pesa. Unaambiwa Aje akaikataa ile pesa, akisema kwamba hataki pesa, anachokitaka ni kazi tu. Itakuwa ni bomba sana kama atampatia kazi ya kumfulia na kufanya kazi nyumbani kwake. Unaambiwa Fela akakubali kabisa, hakuwa na hiana. Aje akaondoka zake akiwa na uhakika wa kazi. Unaambiwa iko hivi, Yeni alikuwa akimtembelea mshikaji kila mara, na pia alishamwambia kwamba ana kovu usoni mwake, lakini siku ya leo Bambo ameamua kumwambia bibi ukweli kwamba anampenda sana. Yaani toka siku ya kwanza ambapo walikutana kule barabarani alijikuta moyo wake ukiwa unadunda juu yake. Sasa swali liko hapa, je, Mwamba anasema hivi kwa sababu hajamuona uso wake au vipi? Maana sidhani kama angekuwa anaona kwa macho yake kama angeweza kumtongoza huyu dada. Utaamini, Yeni akaingia kwenye mahusiano na Bambo, wakawa na furaha kinoma. Basi unaambiwa Yeni akaamini kwamba amempata mshikaji na atakuwa ni mtu wake katika maisha yake yote, maana amekuwa akisubiria sana aweze kumpata mwenzi wa maisha. Basi kwa uchungu sana bibi akawa anamuelezea Bambo kwamba mama yake hampendi hata kidogo. Anamuelezea hawezi hata kwenda kumtambulisha kwake kwa sababu toka alipozaliwa mama yake amekuwa akimchukia sana, hivyo si wazo zuri kwenda kumtembelea mama yake mzazi. Basi unaambiwa Mwamba akamshawishi kinoma mpaka bibie akakubali kabisa kufanya kile ambacho Mwamba alikuwa anakitaka, maana Mwamba alitaka kwenda kukutana na mama yake mzazi. Kweli bwana, siku inayofuata mchizi akiwa pamoja na Yeni wakafika mpaka kwa mama yake. Baada ya mama mkwe kuwa mkali sana, Mwamba anamuelezea kwamba yeye ndo alimshauri Yeni aweze kuja hapa. Licha kujielezea sana, mama mkwe hakutaka kabisa kumsikiliza mshikaji, na baada ya muda bibie anagundua kwamba huyu mkwe wake haoni kabisa, yani ni kipofu. Akazidi kuchoka, mtoto wake ni mkosi kwake na mkwe wake ni mkosi zaidi, unaambiwa. Kama kawaida yake, mama akamkataa kabisa mtoto wake akisema sitaki kumwona mtu yoyote hapa. Anayafunga macho yake, kama akiyafumbua basi asimuone mtu yoyote hapa, wote wapotee, unaambiwa. Basi ikambidi Yeni aweze kumchukua mpenzi wake na kuondoka katika eneo hili. Huku upande wa dokta ni siku ambayo anaagana na Aje, maana kwa sasa Mwamba amekuwa ndo mfanyakazi wa nyumbani kwake. Wakati Mwamba anageuka akajikuta anapamiana na Bioe, bibi akawa anamwashia moto pale. Yote akiwa anaendelea, dokta alikuwa anaona kupitia side mirror. Basi akashuka ili kuweza kuondoa huu mgogoro. Na kumbe daktari anajiona na Bioe. Hawa miaka ya zamani walisoma pamoja, wakawa wamekumbatiana pale, maana ni muda mrefu sana toka walipoonana. Wakiwa kwenye gari, bidada anamuuliza mshikaji anafanya kazi gani. Mwamba anamwambia kwa sasa yeye ni daktari na pia anafanya kazi katika huu mtaa. Sasa huyu dada alikuwa akimpenda sana Fela toka kipindi ambacho walikuwa wanasoma shule ya msingi, japokuwa hakuna uhakika kwamba mshikaji anampenda au vipi, ukizingatia kwamba Mwamba hakuwahi kumwambia kuwa anampenda hata kidogo. Basi bibie akaomba kumbato kutoka kwa Fela, Mwamba akakubali, wakakumbatiana pale. Sasa huku kwa upande wa Bambo, leo Mungu amejibu maombi yake, macho yanaweza kufanya kazi kabisa. Yaani Mwamba amejikuta anaona tu, ni kama daktari alivyomwambia kwamba ipo siku moja macho yake yanaweza kufanya kazi. Unaambiwa hawa wawili wakajikuta wana furaha sana, maana hii ilikuwa ni kama muujiza kwao. Hakuna ambaye angeamini kwamba kuna siku mshikaji anaweza kupona na kuona kabisa. Tuje huko hospitalini, Yeni amefika kwa ajili ya kupima afya yake. Ikawa ni siku ya kwanza kuweza kukutana na Fela. Basi baada ya kupimwa, daktari akampatia majibu kwamba bibie ni mjamzito. Bibie akajikuta akifurahi kinoma, maana kwake mtoto ni baraka. Anaamini kwamba atampenda sana, tofauti na jinsi ambavyo mama yake alivyokuwa akimfanyia. Sasa huku upande wa Siju pamoja na Bambo wanafurahia kinoma, na hapa walikuwa wakimsubiria Yeni. Bambo alikuwa akitamani sana kumwona Yeni kwa macho yake mawili, maana hakuwahi kumwona kabisa sura yake. Bibie Yeni alipoingia ndani alishangaa sana kumwona Bambo akiwa anaona kwa macho yake mawili. Unaambiwa mrembo alifurahi kinoma, moja kwa moja akamfuata akishangaa sana, akawa amemkumbatia pale, lakini Bambo hakuonekana kumpenda hata kidogo. Baada ya kuona kovu ambalo lilikuwa usoni mwake, bibi akajikuta akijisikia vibaya sana, maana alishamwambia kwamba alikuwa na kovu. Ilikuwaje sasa ajisikia amani baada ya kumuona Mwamba akamkataa katu katu? Roho ya Yeni ikauma sana, akajikuta akiumia kinoma. Siju alijaribu kuingilia, lakini Mwamba akamwambia kwamba huyu sio mwanamke ambaye anahitaji kumpelekea mama yake, sio heshima hata kidogo kumpeleka mwanamke mwenye sura kama hii kwao, ni laana kabisa. Baada ya kusikia maneno machungu kutoka kwa baba wa mtoto wake, bibie akajikuta anaanguka chini na kuzimia. Wakamfikisha hospitali na huku daktari akamwambia kwamba bibie ni mzima kabisa, lakini ujauzito wake umeshatoka, kwa hiyo ndio hivyo tena. Basi hutaamini, Bambo alikuwa akifurahia, maana hakutaka kabisa kuendelea na mahusiano na Yeni. Baada ya bibie kutoka hospitalini, akajikuta ni mtu kulia tu. Kwanza amempoteza mtu anayempenda na pia amempoteza mtoto wake ambaye alikuwa mzae siku chache baadaye. Dada wa watu akajikuta akiamini kwamba yeye ni mkosi katika hii dunia. Akaanza kuamini maneno ya mama yake anayosema yeye ni laana na si faraja kwake. Basi Abioye kwa kuwa anampenda sana Fela akawa anamtembelea mpaka hospitalini, kitu ambacho Fela hakutaka kabisa kukiona. Mwamba anasema kuliko aje hapa ni bora tu aje nyumbani kwake, kwa hiyo atakuja kumtembelea bibie. Hapa alipo kazi ni nyingi sana, zimembana kinoma, hana muda wa kuweza kuzungumza na bibie. Abioye akamwambia mchizi anampenda. Mchizi akamjibu kwamba anampenda pia, lakini anampenda tu kama rafiki yake. Fela haelewi tu jinsi ambavyo bibie anajisikia. Just imagine unampenda mtu alafu anakwambia anakupenda kama rafiki yake. Inauma sana yani. Huku upande wa pili Bambo amekuja kukutana na bibie ambaye ni Wande. Wande anashangaa sana baada ya kuona Mwamba anaweza kuona. Hata hivyo mchizi anamtaka bibie aweze kuendelea kudeti. Anaamini alimwacha kwa kuwa alikuwa hawezi kuona, kwa sasa anaweza kuona, hivyo amfikirie kidogo. Bibie akamwambia asijali, atampa jibu lake mwezi ujao. Mwamba akashangaa kinoma, mwezi ujao kivipi? Maana mwezi ujao ni mbali kinoma. Anatamani sana kuwa karibu naye kwa sasa. Bibie akamwambia kama ni mbali basi aje siku nyingine wataongea. Akaondoka na kumwacha mshikaji akiwa na maumivu kinoma. Mida hii ya jioni, Madam Yeni alikuwa anafanya kazi zake. Mara ghafla mlango ukawa umegongwa pale. Fela akawa ameingia pale. Ni mara ya pili wanakutana. Mwamba amekuja hapa kwa ajili ya kumtazama Abioye. Bibie akawa amemkaribisha pale na hapa akawa anamuuliza anahitaji kitu gani. Mwamba akasema chochote ambacho kitapatikana basi yeye ataweza kukitumia. Kweli bwana, bibie akaandaa chakula na kumpatia mshikaji na Mwamba akaanza kukitumia pale. Akiwa anakula, Mwamba akauliza kuhusu ujauzito bibie. Bibie akamwambia kwamba alikwisha kuupoteza, mimba yake iliweza kuharibika, atamani hata kuendelea kuzungumza kuhusu hili swala. Wakiwa wanaendelea na mazungumzo, mara ghafla Abioye akawa ameingia. Kumbe bibie aliingia sokoni kwa ajili ya kutafuta vitu vya kumwandalia mshikaji chakula. Anaporudi anamkuta Mwamba akiwa anakula chakula ambacho kimekwisha kuandaliwa na bibie ambaye ni Yeni. Basi unaambiwa bibie akajikuta akianza kumkasirikia rafiki yake, na hii ni kwa mara ya kwanza. Roho ikawa inamuuma kwa sababu anampenda sana Fela, na pia alikwenda kutafuta mazaga kwa ajili ya kuja kumwandalia chakula. Akabaki akimtazama rafiki yake kwa jicho la hasira kinoma. Basi mida baadaye yeye akawa anajitetea sana kwa rafiki yake, japokuwa rafiki yake alikuwa bado amekasirika. Abioye akawa anamfokea pale akimwambia hichi alichokifanya sio kitu cha kawaida, ni kitu kigumu sana. Basi unaambiwa ufa unaanza kuonekana katika urafiki wa watu wawili. Siku kadhaa baadaye Fela akamwalika rafiki yake wa zamani nyumbani. Abioye akawa na furaha kinoma, maana alitegemea mshikaji anaweza kumwambia kuwa anampenda au vipi. Bibi akashangaa baada ya kusikia Mwamba akisema anahitaji msaada kutoka kwake. Bibi akamwambia kwamba yuko tayari kumsikiliza, chochote ambacho atamwambia basi yeye atakubali tu. Mwamba akajikuta anatabasamu pale. Mwamba akawa anaelezea kuna mtu anampenda. Bibi akamwambia kwamba anampenda pia, bila kujua kwamba hakuwa anamaanisha anampenda yeye, anampenda mtu mwingine, anampenda Yeni. Basi unaambiwa bibi hakutaka kabisa kuiamini masikio yake. Kile ambacho mshikaji alikuwa anakizungumza ni kwamba anampenda sana Yeni. Toka siku alipomuona alijikuta akimpenda tu. Vipi kuhusu mimi? Unamaanisha kitu gani? Yeye ni mwanamke ambaye anajichomonya na unampenda. Unampenda yeye? Mama akamjibu ndio nampenda. Ehe, unataka kumuoa si ndio? Ndio, nataka kumuoa. Yesu na Maria Mbura. Sasa basi hapa tulikofika ni mwisho wa sehemu ya kwanza. Kama utapenda kujua hatima ya hawa marafiki wawili na pia hatima ya Bamba pamoja na mpenzi wake, basi usisahau kusubscribe, weka comment kwamba nahitaji sehemu ya pili, na bila hiana kabisa nitaiweka sehemu ya pili. Mimi hapa jina langu naitwa Chris mwana wa W, the real Chris. Usisahau kushare, kulike ili video hii iweze kuwafikia watu wengi zaidi. Nakupenda sana hata kama hakuna anayekupenda katika hii dunia. Tukutane siku nyingine. Bye.